Picha mnatupiga kweli na mwenyekiti.
Pata picha kali kabisa hapo.
Smart boy.
Riki uko wapi?
Hujawahi kuniangusha.
Riki.
Shughuli
Riki, picha unasubiri nini?
Watanzania milioni 57 wanaangalia, dunia imesimama.
Wanaangalia, dunia imesimama. Riki, piga picha haraka. Ha? Piga picha Riki haraka.
Mbona yuko?
Hii ni ya raundi ya kwanza. Hizi nguo ni za raundi ya kwanza.
Ala, kuna raundi nyingine
Mkae mjue hizi ni za raundi ya kwanza. Kuna raundi ya pili ya nguo kabisa.
Tutavaa mara 7.
Hilo
Lakini tunaenda kuivunja ile kamati ya Sendo iliyotoa milioni 100 na ngapi?
na sita.
Tunaenda kumaliza mzozo.
kwamba unaenda kuvuka kiwango chao.
Nimejipanga.
Milioni 106 unakwenda kuvunja ukimya.
Naenda kuvunja
Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula tayari, tunakwenda kuanza shughuli.
wakula.
Na mwenyekiti,
Ndio nimeingia mwenyekiti, maana shughuli sasa ina release.
hiyo shilingi ngapi imeingia hapa? Hiyo shilingi ngapi?
Luksa, wedding is wedding.
Rick Media umeniuzi.
Wedding is wedding.
Wedding is wedding. Pisha.
Wedding. Jamani, wedding is wedding.
Achia njia, Rick Media umeniuzi. Twende. Naomba njia hapa mwenyekiti. Naomba njia hapa.
Mwenyekiti mwelekeze vizuri kabisa.
Nani yuko wapi?
Ni kwa sema hivi.
Mwenyekiti wetu wa nani? Mwenyekiti wetu msaidizi.
Wedding is a wedding. Karibuni sana sana.
Anakuja. Kaeni mkijua kuwa umemsikia Steve Nyerere hakuwahi kuongea kabla ya harusi, yani siku moja muda au lisali moja kuingia kwenye harusi akatoa tamko. Tamko alilitoa hapa ni zito saizi. Hajawahi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza amekwambia anakwenda kuvunja kishindo cha milioni 106 ya kamati upande wa kikeni. Anakwenda kuangusha kishindo, na amekwambia Watanzania milioni 50. Watanzania milioni 50 wanakwenda kusimama. Serikali, makampuni binafsi, taasisi, NGO zote usiku zimefunga skrini sehemu mbalimbali. Na kama umepata bahati kupita Mburahati, Temeke, Mwembe Yanga, umeona TV zimefungwa saizi, watu tayari wanaangalia red carpet. Watu tayari kwa sababu ya kuanza shughuli. Na nipo na mwenyekiti wa harusi upande wa kike wa Umeni, Steve Nyerere yuko hapa.
Sawa. Hongera sana.
Asante.
Huwa naweza nikasema mtu wa kwanza kutumia Rolls Royce plate number D.
Sawa.
Plate number D sasa.
Hiyo kwanza tuishukuru kamati na tushukuru Clouds, tushukuru vipindi vyote vya Clouds kama alivyosema Alhaj Mwijaku.
Naam, niko hapa.
Moja ya vitu ambavyo tunataka tuwaelezee ni kwamba ndugu zangu hao wametusaidia sana wa Clouds. Shughuli ya masuperstar zamani ilikuwa inashughulika kama shughuli tu ya kawaida, lakini hii inaenda kufungua njia kwa masuperstar wengine kwamba hata mkioana au wameolewa au nini, bondi ya vyombo vya habari lazima viwepo, kwa sababu vyombo vya habari ndio vinawainua wale wasanii. Kwa hiyo sisi na vyombo vya habari ni baba mmoja mama mmoja. Lakini kikubwa naenda kuvunja history ndani humo. Cha kwanza navunja history ya aina tatu. Navunja history ya kwanza, zawadi.
Ndio.
Zawadi, baadhi ya makampuni mbalimbali yameweza kunipigia simu na tutathibitisha pale zawadi walizotoa. Lakini kikubwa ni washukuru makampuni yote yalioniagiza nikaseme zawadi ambayo wamefanyaje, wametoa. Lakini kikubwa ma NGO mbalimbali.
Usisahau NGO, NGO, NGO usisahau.
Lakini kikubwa kabisa waheshimiwa wanaotarajia kutarajiwa hapa, anatakiwa anaingia hapa Mheshimiwa Shaka kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naye ataongea ya kwake.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi nataka niwaambie, wedding is wedding. Wedding hii katika Afrika Mashariki haijawahi kutokea.
Ndio.
In Pacific is Pacific.
Mambo ya mwenyekiti hayo.
Mambo ya mwenyekiti.
Harusi hii imegharimu 2 billion. 2 billion. Na hii 2 billion ni ukumbi, kula, kunywa, for everything. Bado kuna 3 billion ambayo tutagawana sasa wanakamati, kama bwana na bibi harusi watafanyaje?
Wataridhia.
Wataridhia.
Na usahau kuna bonus.
Kwamba na wanakuambia wenyewe hazikupita bahasha kwa watu kusumbua watu michango.
Na kuna bonus. Si hatuko huko. This is big superstar. Billnass na Nandy is big superstar. Is material. It's power from Tanzania and East Africa. Do you know? Do you know?
Wal Jazeera hujaona pale?
Do you know Al Jazeera? Alhaji Mantumu Al Bilal yupo ndani.
Mwenyekiti.
Naomba mumpe, naomba ekeni njia. Naomba
Sawa. Karibu.
Naomba mheshimu mwenyekiti. Mnaziba hapo. Na niwaambie hapa ndio sehemu ya kuingia. Hapa ndio sehemu ya kuingia na hii ni kamati maalum inaingia. Niwaambie tu katika shughuli hii yote mwanzo mpaka mwisho. Njoni, piteni, piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Wewe ule mzigo kwa sijabadilisha nguo. Weriki. Hapa ndio sehemu ya kufika. Unaanza utaratibu hapa. Hapa ndio utaratibu, unakuja unavaa vidudu unaingia ndani. Baadaye ukishaingia ndani, ukiwa unatoka, kwa sababu tutatoka tutabadilisha nguo. Hii nguo ya kwanza, tutatoka tutakuja kuvaa nguo ya pili, alafu ya mwisho tutavaa nguo ya tatu baadaye. Hii ni nguo ya kwanza. Hii nguo ya kwanza, baadaye inabidi tutoke tuvae nguo nyingine. Hii nguo tumeagiza. Mimi nimeagiza Ujerumani. Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanyiwa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanyiwa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na fulani na mapenzi yakaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Lina mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la kheri Billnass katika maisha yake mapya. Japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa na amekuja kumtakia mke mwenzie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie. Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsupport Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni hilo jibu.
Maua amekujaje?
Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja nakupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Jamani, asanteni.